Kama unamfuatilia Alikiba siku hizi utaelewa kwamba amekuwa ni mtu wa masiara mengi sana. Inawezekana pengine amekuwa ni mtu wa utani hivyo kwenye maisha yake, lakini labda alikuwa haonyeshi huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa hivi ukiangalia mara nyingi sana posti zake unakuta anaandika vitu ambavyo ni very funny kiukweli, na kuna muda labda anaandika kitu ambacho labda hukutegemea mtu kama Ali yule ambaye tumemzoea anaweza kuandika. Sasa hivi imekuwa ni swala la kawaida sana, na hii ilianza by the way, inaweza kusema tangu mwaka jana huko mpaka mwaka huu. Sasa leo alichokifanya ameweka picha hii unayoitazama kwenye peji yake ya Instagram. Hebu muangalie kwanza Alikiba ambavyo anatazama kwenye hiyo picha. Pozi fulani hivi kama anamchora mtu ama anawachora vitu kama hivyo, unaweza kusema kwa lugha ya kawaida ama nyepesi. Alafu kwenye caption ameandika keep watching, keep watching, tumeweka robot, we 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 we, hashtag salute, hashtag King Kiba. Sasa kwa nini Alikiba anasema kwamba ameweka robot? Ama hiki ambacho anakimaanisha hapa ni kwamba endelea kutazama, endelea kutazama, tumeweka robot, we we we. Yaani kwamba anasema kwamba kama umetembelea video yake ya Salute sasa hivi utaona namna ambavyo inakimbia sana kwa maana ya kupata views nyingi. Ina siku mbili lakini tayari imeshapata views milioni 2.2. Kabla sijaanza naweza kusema ni nusu saa ama lisali moja lililopita hivi ilikuwa bado haijafika hapo, lakini sasa hivi imeshapata views karibia 200,000 kasoro ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo views kwenye YouTube channel yake kupitia video hii zinakimbia sana. So hapa anasema kwamba endelea kutazama, tumeweka robot. Tunafahamu masuala haya ya robot mara nyingi sana inapotokea msanii labda anapata views nyingi kwa muda mfupi, kuna hizo story mitandaoni wengi wakisema kwamba mmenunua views, mmeweka robot na mambo kama hayo, lakini kiukweli hakuna kitu kama hicho. Hakuna mtu ambaye anaweza, sio kama haiwezekani, inawezekana, lakini nasema ni expensive sana. Na kuna website, kama unakumbuka, kuna siku tulikufahamisha hapa, zipo website maalum ambazo zinafanya kazi hiyo, ila sio rahisi kama watu ambavyo wanafikiria. Yaani ni sawa sawa na mtu unaweka maji kwenye tenga, yatamwagika tu, au sio bwana? Haiwezekani unatoa milioni 20 labda milioni 10 kwenda kununua views ambazo haziwezi kukupa hiyo hela. Sijui unanielewa vizuri. Labda uwe ni tajiri fulani, na kwa nini pengine upoteze nguvu zako kununua views? Itakuwa ni biashara fulani ya kipuzi. Kwa hiyo ikiwa na mtu anasema ana fikiria kufanya biashara kama hiyo, ni biashara ambayo hai make sense, haina maana. So hapa Alikiba anatania kwamba wameweka robot huko YouTube, robot linafanya kazi ya kupandisha tu views, zinapanda kama upepo, we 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 we, unaona. So ni masiara ambayo Alikiba ameyaleta hapa, na kiukweli post yake ina muda mfupi sana, lakini tayari imepata comments nyingi sana. Wengi mashabiki zake wamekuja hapa kucheka. Unafahamu tena Ali, kama umemfuatilia, ni mtu ana masiara sana sana. Na kama ilikupita wiki hii, by the way, unafahamu ametua huko nchini Kenya ambako amekwenda kwa ajili ya kufanya media tour kuzungumzia ngoma zake mbili, Ndombolo pamoja na Salute. Amesafiri na wasanii wake Tommy Flavour pamoja na baadhi ya members wa Kings Music. Manager wake pia nadhani yupo kwenye huo msafara. Sasa kuna moja ya interview ambayo amefanya na Jalango kupitia Jalango TV. Amezungumza vitu vingi sana. Interview ya dakika nyingi sana. Humo ndani ameulizwa maswali mengi sana. Kwanza ameulizwa swala la kwa nini pengine Alikiba hafollow watu Instagram. Unafahamu ukienda kwenye page ya Instagram ya Alikiba anakaribia kufikisha followers milioni 7 nadhani huko sasa hivi ni 6 point something kama sija kosea, hebu ni cross check hapa. Yes, ana 6.9. Kwa hiyo anakaribia kufikisha followers milioni 7, ila yeye hajafollow mtu yoyote yule, yani ni zero following, hamfollow mtu yoyote huko Instagram. Jalango amemuuliza Alikiba, kwa nini? Ni kwamba unajisikia ama kwa nini wewe ufollow watu wengine kama ambavyo watu tumezoea kuona wanafanya? Ali akasema kwamba aliamua kufanya hivi kwa kutaka kuona nani atakuwa ni shabiki wa kweli ama ni nani ambaye ataendelea kumfuatilia hata kama yeye hajamfollow back. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba hapa alikuwa anawazungumzia pengine wasanii wenzake ambao wangeweza kuwafollow, sio mashabiki. So anasema kuwa wasanii wote ambao bado wamemfollow hali ikiwa yeye hajawafollow back, hao ndo wasanii ama washikaji zake ambao anaona wako real kwake. Unaona, mbali na kuwa yeye hajaweza kuwafollow lakini wao bado wanamfollow. So anasema ni watu ambao anawathamini sana, na alifanya hivyo kutafuta ni watu gani watakuwa real, watu gani pengine wa kuwaweka karibu na watu gani wa kuwaweka ama kuwatenga mbali. So hiki ni kipimo kwake, na anasema ana enjoy, ameshazoea maisha kama haya ya kuto kufollow mtu yoyote kupitia page yake ya Instagram. Aliulizwa pia swali lingine kuhusiana na Diamond Platnumz. Unafahamu masuala haya ya beef imekuwa ikizungumzwa mara nyingi sana, karibia miaka tangu 2010 mpaka 2021 hii tunazungumza.
Hakuna wiki utaacha kusikia ama kukutana na story inayomhusu Diamond na Alikiba. Inawezekana kwa namna yoyote ile watu wakazungumza wakatwist story hivi na vile. So Jalango naye unaelewa, inawezekana hii ilikuwa ni interview yake ya kwanza na kubwa kufanya na Alikiba. Akamuuliza pia masuala haya ya Diamond Platnumz, beef ilianzia wapi na nini, na kingine akamuuliza, nyinyi mnatoka wote Kigoma, inakuwaje mnaingia kwenye migongano kama hii? Alikiba akasema kwanza yeye hapafahamu nyumbani kwa kina Diamond Platnumz huko Kigoma. Yaani kwa tafsiri nzuri ni kwamba si yeye anatokea Kigoma na Diamond pia anatokea Kigoma, ila Ali wakiwa kule Kigoma hapafahamu nyumbani kwa Diamond Platnumz. Unaelewa, pengine wamekutana huku mjini mjini ama wamekuja kufahamiana baada tayari kuwa wote wamepata umaarufu. Unaona. Lakini pia ameongea leo kwa mara ya kwanza, naweza kusema sijui kama aliongea sehemu nyingine, sijawahi kusikia kuwa baba yake anatokea Iringa. Kwa hiyo Alikiba inawezekana ni Muhehe, sijui baba yake ni kabila gani, lakini ni anatokea huko mkoa wa Iringa. So mama yake labda ndo asili ya huko K-Town Kigoma. Kwa hiyo ameulizwa vitu kama hivyo, na kwenye masuala ya beef akasema kwamba yeye haoni kama kuna beef kati yake na Diamond. Ndio kitu ambacho amekuwa akizungumza by the way, kama mmemfuatilia mara nyingi sana. Ila tu anadhani kuwa mashabiki zao wanapenda kuwaona wao wapo katika huo muonekano wa utofauti. Yaani watu wanawatengeneza kama wao ni watu wasiopatana, wasioelewana. Ndio kitu ambacho pengine nadhani yeye kama Alikiba mashabiki zao wanakipenda, au sio? Lakini ameulizwa pia kwa nini haupati nominations kwenye tuzo mbalimbali. Akajibu kile ambacho nilikuwekea kwenye story ile ile ya jana, wakati ambapo ametua pale airport, namna ambavyo aliwajibu wale waandishi wa habari waliomfuata pale airport, ndivyo ambavyo amemjibu Jalango akisema kwamba yeye kwake tuzo sio kipimo kikubwa cha kusema amefanikiwa kimuziki. Zaidi tu anaona tuzo ni kweli zinaongeza heshima, lakini yeye apate asipate tuzo hakuna chochote kile ambacho kinapungua kwenye muziki wake. Ameongea vitu vingi sana, unaweza ukachukua time yako kwenda kutazama hiyo interview kama utakuwa interested ama utapenda kusikia zaidi kupitia Jalango TV. Na masuala yake pia ya muziki kwa maana ya ngoma zake mbili, unafahamu ana miaka 18 kwenye industry, lakini bado Alikiba yuko pale. Ameweza kumaintain mbali na kuwa wapo wengine ambao walianza nao hapo katikati wakaacha, wengine ndio hivyo wamepotea kabisa. Na ameulizwa pia swala la kuingia kwenye siasa kama ilivyo kwa wasanii wengine, mfano mzuri Mwana FA, Profesa ambaye alikuwa bungeni, Sugu wa Majongwe na wengine ambao wamekuwa wakijihusisha na masuala ya siasa. Akasema yeye hana mpango wa kuja kufanya siasa katika mtindo huo, ila yeye ni mwanasiasa. Mwanasiasa kwa maana ya kwamba anafuatilia siasa, anaipenda siasa, ila sio katika level hiyo ya kuamua kuwa kiongozi. Anyway, ni hayo ambayo amesema Alikiba, ama ni baadhi ya machache ambayo Alikiba ameyazungumza kupitia interview aliyoifanya na Jalango wa Jalango TV. Niambie mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nitapenda unieleze pia huko uliko Salute inafanya vizuri kiasi gani. Kama nilivyokuambia, inakimbia sana kwa upande wa YouTube kwa maana ya kupata views nyingi. Ukimaliza subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.